Wamtumanisha nani bwanangu ama Babake Brenda, nitumanishie hiyo pesa, niko kwa shida.
Bwana wako. Shida ya kujirusha wewe mwenyewe.
Nitumanishie sahi sahi.
30 minutes kama hajatuma hiyo pesa. Dakika ngapi?
Bado nitumanishie before 30 minutes, ona vile niko.
Utaibia mtu mwingine.
Guys, after watching that video, hako ka clip, so let me tell you what it is ama what happened. Huyu demu ni mgeni. Mi hata nashindwa majadili ni nini inawasumbua. Mnafika kwa contract mshatorokeshwa, mshatoroshwa. Huyu msichana ni mgeni huko Saudia, so alifika akakemboishwa. Dalala wake mwenye alimuhost ndio huyu anamfanyia hizo vitu. By the way guys, I know kuna kemboi mwenye atacome across hii video ama kuna dalala mwenye atacome across hii video. Kindly, kama unajua hiyo sauti ya huyo dalala mwenye anaongea hapo kwa background, kindly let us know. Hebu tuambie ni nani huyo, sababu hii si poa. Si poa kabisa. So guys, huyu msichana alikemboishwa na dalala wake. Huyo dalala mwenye amemhost ndio huyo amemtandika, ametandika msichana wa watu anakaa hivyo. Mi sometimes ushinde, kwani hao madalala nyinyi mnaibiwa pesa kila wakati? I don't even trust in this lady mwenye anasema sijui aliibiwa, sijui utaibia mwingine tena. Mi ushindwe mbona udhalilishe Mkenya mwenzako? Huyu mwanamke mwenzako unadhalilisha hapa. This lady ako na familia, ako na bwanake, ako na watoto, ako na wazazi wake. So alikuja kufanya kazi, alee familia yake, achunge watoto wake na familia yake at large. Lakini wewe unakuja hapa unakuja kutandika msichana wa watu hapa. Madalala wengine mi ushindwa, hamnanga roho ya utu ama mnasahau pia nyinyi mmezaa ama at some point mtakuja kuzaa. So huyu msichana, huyu dalala mwenye anachapa huyu msichana, amemchapa by the way, ukimwangalia anakaa amechapwa, anakaa amefurafura. So they contacted familia ya huyu msichana, wakaitisha pesa kutoka huko. After kuitisha pesa, familia yenyewe haijiwezi, mnaelewa na hii uchumi ya Kenya. So familia ilijikakamua ikatafuta 80,000, 80K. Guys, not 8, 8, not 8, 80, 80,000, 80, 0, 0, 0, 80,000. Wakatafuta hizo pesa, wakatumanishia huyu dalala. Dalala hakuridhika. Wakasema tutumie pesa tutafanya nini? Tutamwachilia. Dalala hakuridhika na hizo pesa. Tena after sometimes then, tena akafanya nini? Tena wakaanza hivyo. Tena wakaanza kuthreaten familia nyumbani, wakasema watamuua. Ati atumane 130,000 ndio wamwachilie. So mi ushindwe nyinyi madalala, hamtaki kufanya kazi. This is the kind of business mnafanya. Mi ushangaa na hao madalala na hao makemboi. Yaani kama si Rosecoco ni madalala na makemboi. Kati yao madalala visa mingi sana ziko kwa hao watu wenye wako kwa contract. Hao ndio wanafanya vitu hapo nje. Kama si Rosecoco ni nini? Ni kuuliwa. Kama si Rosecoco itafanya muane hapo nje. Ni hizi story za pesa. Mi sasa hadi nashindwa ni millions gani hizi nyinyi huwa mnaibiwa na huwa mnaziwekanga wapi? Madalala, hebu stop this kind of shit yenye mnafanya hapa, mna trend hapo kwa mitandao. Sometimes back hao Waarabu walikuwa wanapenda Wakenya, lakini saa hii imegeuka, imekuwa story nyingine. Tumetolewa kafil system. Tunajishughulikia kila kitu. Na tunajishughulikia kila kitu kukuja Saudia tukidhani salary itaongezwa na ndio wana deduct to 800 riyals from 900 riyals kwa mafreshers mpaka 800. Simply because ya hizi vitu zenye tunafanya hapa. Hebu madalala, it's high time madalala na makimbo, it's high time style up. Mjue kama mmetoka kwa contract, mjue kazi yenye mnafanya huko nje. Huyu ni msichana, huyu ni mtu, huyu ni mama ya watu wanatandikwa hivyo, mnachapa msichana wa watu. Guys, kindly share this video. Mnaona huyu msichana ana bleed, anasema sijui atumiwe pesa wamwachilie. I Don't even think kama ni ukweli kama hao watu wameibiwa pesa. These people wenye wako kwa contract ndio wameleta balaa hii Saudia. Ndio wameleta stress kubwa hapa. Mi hushangaa, by the way, mi nikipatana na mtu mweusi kama mimi huwa nafurahia sana. Lakini nashindwa watu wengine wa Kenya wengine mnakuanga na roho gani? Huh? Kama dalala, kama msichana wako mwenye ulikemboisha umemhost, kama amekukosea, look for the right way ya kupunish huyu msichana, lakini si hivi kama amekukosea. Huh? Msichana wa watu amekuja hapa akuje kuchange maisha ya familia yake. Nyinyi mnataka kumpeleka mbinguni kabla wakati wake hujafika. Ah, mnaudhi sana madalala, mnaudhi sana. I wish ningekuwa na nguvu ya kuwarejesha nyote nyumbani mkaa huko. Sababu yaani mmegeuza Saudi imekuwa yenu. Mmesahau ni nini iliwaleta hapa. Mnafanya vituko zenye hata zingine zika unexplainable, zingine hata watu wanashindwa kusikiza. Hebu achaneni na huu ujinga yenye mnafanya. Na kama umekosana na msichana wako, tafuta njia salama, njia poa ya kurekebisha huyu mtu. Achana kuinclude hadi familia yake nyumbani, mnawathreaten sijui tutamuua, sijui tutumie pesa kiasi fulani. Ah. Madalala, by the way, mnaudhi, mnaudhi, mnaudhi. Mnabo. Guys, kindly share this video. Share. Na kama kuna mtu anajua hiyo sauti ya huyu mwanamke mwenye anaongea kutoka hapo kando, sababu hajaonyeshana uso. Na sijui mbona wanataka pesa lakini hawataki kunini, hawataki kupin location yao mahali penye wako. I wish ningekuwa na uwezo wa kwenda kuja kuokoa huyu msichana. Na hizi visanga mingi zina happen Riyadh. Riyadh hapo ndio hizo visanga mingi ziko. Riyadh. Ile kisanga ya kina walikuwa wanaitwa aje? Ya kina Mo ni ya Riyadh. Kuna ingine ile ilikuwa inaitwa ya kina nani hao? By the way, visanga mingi zina happen na Riyadh. Madalala, tafuta njia poa ya kupunish wasichana wenu wenye mmetorosha kwa contract. Acheni kuchukua wasichana kutoka mahali penye kwa maboi zao, mnawaleta hapo nje, mnakuja kuwatesa. Mnawaleta hapo nje, mnakuja kuwadhalilisha. Mwanamke mwenzako unamdhalilisha. Huwezi jua kesho itakupata wapi nyinyi. Achaneni na huyu msichana, tafuta njia poa. Kama ni kuiba, kama ni kweli. Na sijawahi elewa mbona madalala huwa wanalalamika kwamba wameibiwa. Guys, kindly share this video widely, share it so that iende viral, huyu msichana asaidike. And guys, tukimalizia, if you haven't subscribed to my channel, kindly hit that subscription button. Guys, it doesn't cost you anything kunini ku hit that subscription button. Again, don't subscribe na muache hivyo. Kindly turn on that notification bell so that the moment I upload a new video, you'll be the first one to be notified. Otherwise, guys, I love you so much. Stay tuned, share this video tusaidie huyu msichana. Bye, I love you so much, guys. Bye, until next time. Tukutane kwa next video.